Makocha bora barani Afrika, ukisema watoke 8, Fadlu bado yupo. Kwa hiyo katengeneza CV kubwa mno. Siku ile ushangiliaji wa siku ile hakushangilia kwa sababu kaenda nusu. Kashangilia kwa sababu ya kutengeneza bonge la CV. Na Mungu atamsaidia, atachukua ubingwa kombe la shirikisho, CV iwe kubwa zaidi kuliko hata makocha wote ambao kupita ndani ya Simba Sports Club. Yeah. Na mbaya zaidi ni kwamba tunaona Simba sasa hivi mwenendo unaoenda ni watu wa nusu nusu. Leo tumeingia nusu tena kombe la shirikisho. Hii shirikisho si ni ya nini? Hii ni ya CRDB, tumeingia nusu. Haya, kule juzi tumeingia kubwa la shirikisho barani Afrika. Bado NBC tuna hatua za kupiga tukachukua ubingwa. Kwa hiyo vikombe vyote safarini vya Simba Sports Club. Yeah.
Mchungaji, mmeingia nusu, mnaenda kukutana na Afrika Kusini. Watani zenu wanasema sasa hivi ndio mwisho wa jeuri yenu Simba Sports Club pale ya Mchumoi. Nini ambacho nawatumia kama salamu?
Hakuna mechi ambayo ilikuwa ngumu kama ya Libya Tripoli. Hata watu mpaka leo, hata wachezaji wenyewe wanakubali kwamba ndio mechi ilikuwa ngumu kuliko zote, lakini Simba alivuka. Na hakuna mechi ambayo tulitishiwa kwamba Al Masry watatutoa, na kweli wameweza kututoa kwenye mashindano haya haya, lakini tumeweza kuwatoa. Kwa hiyo huyu bwana South Africa ni mwepesi kuliko tungekutana na Zamalek.
Bwana.
Hii mechi ni nyepesi mno kuliko kukutana na Zamalek. Zamalek atatufunga kwa ule uarabu wake. Zamalek atatufunga na ule kutujua kwetu. Umeona bwana? Kwa hiyo huyu ndo kaja katika mfumo ambao tulikuwa tunautaka. Hawa watakutana na mabao kama yale ya kina Horoya. Ni timu nyepesi mno ambayo Simba atatinga finali kombe. Na sisi tunaomba Mungu akipenda tusikutane na Berkane.
Bwana.
Tukutane na yule mwesi.
Kwa mchungaji, nusu finali kufa goli nyingi.
Yani yule tukikutana naye finali tutarudi tena tuchukue ubingwa, lakini tukikutana na Berkane shughuli itakuwa ni pevu. Kuanzia hapa na kule kwao. Bahati mbaya bahati nzuri mechi tutaanzia ya away. Finali tutamaliza Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mechi ambazo itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu, finali itakuwa ni ngumu kama tutakutana na Berkane. Yeah.
Bwana, unaiona Simba kuleta kombe la Afrika?
Hakuna kizuizi tena. Hata Al Masry wenyewe sasa tutashangaa sana tukisikia eti Simba hajachukua ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika.
Wanasema hivi.
Wanashangaa, tutashangaa kwa aina ya timu walikuwa na walioiona. Kwa hiyo na ujue raha mpira bwana, unasema ukweli.
Kwa mziki ambao wamekutana nao.
Mpira uongopi. Ukifanya vizuri kila mtu anasema. Wao wanasema tutashangaa sana kama Simba atashindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na aina ya Simba waliokutana nayo. Simba hii ni hatari kaka, mtu asikudanganye. Simba ina kila kitu. Alafu ina mwalimu mwenye mbinu zote, mwalimu Fadlu. Kwa hiyo Simba wenyewe tu delay kuja kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini ni ubingwa ambao uko wazi mpaka mida hii. Sisi wenyewe tutashindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Wanne barani Afrika hivi sasa Simba kwenye viwango vya CAF zile ranking. Nyinyi wana Simba, nini ambacho mnacho kama tathmini yenu toka timu yenu pale ambapo imeanza kupanda kwenye viwango hivi mpaka hivi sasa kufikia nafasi ya 4? Imekuwa kama ni story ambayo kwa wapinzani wenu labda wamekuwa wakijiuliza hii imewezekanaje?
Kwanza tokea Simba iumbwe haijawahi kutokea issue kama hii. Simba kushika nafasi ya 4 barani Afrika. Tokea Simba iumbwe au izaliwe hiyo mwaka 36 sijui. Haijawahi kutokea Simba kushika nafasi ya 4. Kwa hiyo kushika nafasi ya 4 kwamba katika Simba ambazo zimepita bora Tanzania hii, hii ndio mara ya kwanza. Hii ndio Simba zote, hii ndio ya kwanza kushika nafasi ya 4 barani Afrika.
Bwana, katika Simba zote.
Ndio Simba ya kwanza. Hakuna Simba ambaye kushika nafasi ya 4 barani Afrika. Kwa hiyo ni bonge la CV. Hata mwalimu wa Simba sasa hivi anafundisha timu ambayo ni kubwa barani Afrika. Kivipi? Yeye anasemeje? Mimi nimekuja Simba, Simba haijawahi kuvuka kwenda robo finali, nusu finali, lakini mimi nimekuja nimeivusha. Ni CV kubwa kwa mwalimu wa Simba. Kingine ambacho atajitamba mwalimu wa Simba ni kwamba hivi mimi nimekuja ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza. Simba imekaa miaka 32 bila kwenda nusu finali, lakini safari hii tumeenda nusu finali. Kwa hiyo safari hii mwalimu wa Simba amepata CV kubwa sana mpaka hapa tunapozungumza.
Kwa hivi sasa level za Simba tukizungumzia ni level za Ahly Mamelodi.
Kwa sababu ukiangalia sasa timu ya 4 ndugu yangu, kwa sababu ya kwanza ni National. Umeelewa? Ya pili ni Mamelodi. Ya tatu na hizi ni nani? Wydad. Wydad. Express. Ya nne ni Simba. Kwa hiyo hata Wydad yuko chini. Raja Casablanca yuko chini. Kwa hiyo kwamba ni timu kubwa sana. Maana yake kwamba juzi Al Masry inacheza na timu ambayo ilikuwa ya 5. Ni timu ya 5, Al Masry ni ya 25. Kwa hiyo CV ni kubwa mno.
Hivi watani wenu wako nafasi ya ngapi?
Wale tupigie hesabu kwa sababu hata wale kuwazungumzia sio level zetu.
Kwa 10.
Wale level zao ni wale Tabora United, Azam.
Bwana.
Sisi hatuwezi kuzungumza nao sasa hivi kwa sababu sisi sasa hivi ni watu wakubwa mno. Sasa tutazungumza naye nini kwenye mashindano ya kimataifa? Hayupo. Yeye kwake ligi tuna kombe la shirikisho la humu ndani la NBC la CRDB. Kwa hiyo sisi tumekuwa kubwa. Ila ukiwaambia hata watu wa Yanga hii kitu inauma, mpaka hata waandishi wa habari wa Yanga roho inauma kweli, kwa sababu naipenda Yanga. Lakini ukweli ndio huo. Simba ni timu kubwa sana sasa hivi kwa uwezo huo. Kwa hiyo leo lililotokea ni Simba ya nusu nusu.
Bwana.
Sio mwaka robo, ishafutika ile. Ni Simba ya nusu nusu. Simba ya nusu nusu, CRDB, kombe la ndani, Shirikisho barani Afrika ya nusu, na hatua zilizobaki Simba kuchukua ubingwa wa NBC nayo ni nusu. Kwa hiyo kwa ujumla ni Simba ya nusu. Tarehe 20 Jumapili tena Simba tena anaenda finali. Simba hii ya mwaka huu bwana, watu watapata raha sana. Juzi nimeona watu wamezimia, ila safari nitaona watu watafanya operation kabisa. Kwa furaha.
Lakini kuna watu wamelia pia.
Lazima walie. Kwa sababu ukimsikiza kama msemaji wetu kwa mara ya kwanza hajawahi kuwa msemaji wa timu hapo akafika nusu finali baada ya miaka 32. Ilikuwa lazima alie. Na yeye katengeneza bonge la CV.
Mchungaji, takwimu za Simba zinakataa kutokea timu Afrika Kusini. Imefungwa na Kaizer Chiefs, lakini pia Orlando Pirates, mnakutana sasa na Stellenbosch. Pengine hizi ni timu aina gani mchungaji? Afrika Kusini mmekuwa mkikutana na timu ngumu sana.
Alafu sasa bahati nzuri ndugu yangu, hiki tunachozungumza ni kwamba safari hii Simba hiyo walikuwa wanakutana nazo tofauti, hii ni tofauti, sio Simba. Yaani ukisema Simba labda jina, ni Simba ya tofauti kabisa kwa mambo mengi mno. Kwanza watu walikuwa na magundu wote wameondoka, wote hawapo.
Utofauti ni upi haswa katika
Hii ni Simba mpya yenye vijana wapya, damu mpya, Simba mpya kabisa.
Elia Mpanzu.
Yaani wale watu walikuwa na magundu sio ya robo finali sio 8, wote hawapo. Ni Simba mpya kabisa kabisa. Kwa hiyo yule atakutana na mziki mpya kabisa. Atapigwa mziki ni Benjamin Mkapa. Na tumeomba na waziri wa michezo ahakikishe tarehe 20 Simba inacheza mle. Zile nyasi piga huwa zipinduliwe zifanyeje, tuhakikishe tunacheza ile mechi Benjamin Mkapa.
Hamtaki kuhama nyie.
Hatutahama, tutaenda wapi? Na mimi maombi yangu yako mle.
Taarifa zinasema Simba anapelekwa Zanzibar.
Hakuna taarifa kama hiyo, taarifa umeitunga wewe. Hakuna taarifa kama hiyo, taarifa bado itatolewa rasmi. Simba atachezea Benjamin Mkapa, maombi yangu yako mle, hakuna kuyatoa maombi yangu yaende kwingine. Ni mle mle.
Ni pigo Simba kama itaukosa uwanja.
Nakwambia hivi hakuna cha pigo, Simba itachezwa mle mle. Wewe unataka kusema ututoe. Mimi nakujuaga, haitoki Simba mle. Itapigia mle mle. Mle ndo kuna kila kitu. Kitovu changu kiko mle mle, Simba iko mle mle, maombi ya Simba yako mle mle, kila wazee wafupi wako mle mle, wazee warefu wako mle mle, mbuzi ya BM iko mle mle. Wanataka kutupeleke Zanzibar tukafanya nini?
Kwa hiyo ni kama mtaukosa uwanja wa Benjamin Mkapa hatiani Simba.
Hilo swala hilo halipo. Kwa hiyo swala kama hiyo haipo. Simba atacheza Benjamin Mkapa. Kwa sababu waliofungia ule uwanja sio kafu. Wamefungwa na serikali, na serikali wamefunga ule uwanja kwamba wanaufanyia nini? Marekebisho. Kama wanafanyia marekebisho tarehe 18 wanaofungua, kinapigwa mle mle. Ama cha kupigwa Zanzibar wala wapi, ngoma ni mle mle mle.
Mchungaji, picha zilikuonyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa unahamasisha. Pengine nini siri ya ile mchungaji?
Siri ile si maombi. Kwanza nilifuta ile ya ule bwana, yule kuna jamaa yule mrefu yule kama zeruzeru. Yule jamaa ni Mwarabu kama zeruzeru, mrefu yule. Nikamwona kama atakufunga vile. Nikasema naifuta, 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 ikafutika. Jamaa yule mwingine akapiga ile, ikaingia. Nikasema za kwetu naziruhusu. Nimeruhusu mpaka ya nani ya Kibu Dennis. Kibu Dennis anapaishaga yule. Lakini nilishusha nikamwambia tumbukia, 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 ikatumbukia ile. Haya ingine ndio nilishangaa ya Kapombe. Kapombe alimuonyesha kabisa yule bwana. Yule bwana akajua ataenda kulia, kaenda kushoto. Kwa hiyo maombi siku ile alihusika kwa muda wote. Mpaka zile penalty zote unazoziona zile ni maombi yalitumika. Nilisimama mimi peke yangu. Niliona watu wamekata tamaa, wengine wanalia, wanasema penalty haina mwenyewe. Nikamwambia penalty zina mwenyewe, zinaenda kwa Simba. Kwa hiyo kazi iliyofanyika siku ile ni Mungu alikuwa upande wetu.